Tunashukuru Mungu sababu ya siku njema ambayo ametupea ili tukazidi kumwabudu na kumtukuza. Tunashukuru Mungu sana sababu tuko na Baba Askofu. Karibu sana Baba Askofu. Pia tunashukuru Mungu tuko na Archdeacon wetu. Tunashukuru sana, Bwana atubariki. Tutakaribisha praise and worship team watuongoze kwa wimbo wa sifa na kuabudu, alafu Archdeacon atatufungulia kwa maombi as we continue. Praise and worship team.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Wa kuheshimiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kuinuliwa, kuheshimiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Ni wewe tu, Mungu wa miungu. Ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Oh, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Shangwe na vigelegele, cheze Yesu, cheze, cheze. Kusifiwa, kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu. Wa kusifiwa, wa kuheshimiwa, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Oh, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Imba Bwana,
Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi.
imba Bwana,
Bwana umeinuliwa
katika
katika kiti chako cha enzi.
maserafi wako mbele zako Mungu, wazikabidhi heshima zao mbele zako. Wanalia, mtakatifu ni wewe Mungu. Oh, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu. Ewe Bwana
Bwana umeinuliwa
umeinuliwa, Bwana umeinuliwa.
katika kiti chako cha enzi.
Oh, oh, imba Bwana,
Bwana umeinuliwa
You are great, Lord. You are awesome, Lord. Hakuna mwingine kama wewe, Bwana. Ni wewe peke yako unastahili sifa na utukufu. Unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa, Bwana. We bless you, Lord.
Na tuombe. Twakushukuru sana Baba wetu na Mungu wetu adhuhuri hii ya leo, tukikusifu na kukuinua kama ambavyo tumeimba ya kwamba wewe ndiye unastahili sifa zetu, wewe peke yako unastahili ibada zetu. Na tunapokuja mahali hapa ambapo panaitwa kwa jina lako, na tunaletwa hapa kwa sababu ya baraka zako juu ya watumishi wako na kanisa hili, ya kwamba ikupendeze kupokea ibada hii yetu ya shukrani, na ya kwamba tunapoanza ibada hii hata ya kuweka wakfu vile ambavyo umepatiana katika kanisa hili, tuomba ibada hii ikakubalika nawe, baraka zako zikawa nasi na watu wako, na zaidi pia ukanena kati yetu. Kwa hivyo tunajifungua kwako ili katika masaa haya ukawa na ushirika nasi na tukapata baraka zako, kwa maana tuomba kwa imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And I can confirm katika waskofu mzima hakuna watu wana viti kama hizi. Challenge sasa ni kwa wahubiri, kwa sababu wasipojipanga vizuri watu watalala kwa hizi viti. So those who are preachers, you need to prepare very well so that you don't make the congregation to sleep wanapoketia viti hizi. Lakini ninawashukuru na kuwapongeza. I want to share very briefly with you what I have been sharing throughout this week, because I have gone round the whole diocese. We started on Tuesday. Actually, we were finishing yesterday afternoon, and we thank God that we were able to go throughout the diocese. And throughout I was sharing from the book of Psalms, Psalms chapter 121, Zaburi ya 121. Na ni zaburi ambayo zote tunaijua. Zaburi ile inaongea, kuna mambo kadhaa pale inaongea juu yake. Kwanza inatuambia Mungu hasinzii na Mungu halali. Ukisoma Zaburi 120 hadi Zaburi 134, zaburi hiyo zinaitwa zaburi ya wasafiri. Watu walikia, isipokuwa ni hapa tunasoma zaburi, ukienda Uingereza na US, zaburi ni kuibwa, inaibwa. Unajua hata wale mmekulia kwa Kikuyu githĩ ukai tuanire Jehova sini ya zaburi ni ya kuibwa, sio kusomwa. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa naimba zaburi na walikuwa wakiimba wakienda Jerusalem. Unajua Wayahudi ilikuwa sherehe zote kubwa zilikuwa zinafanyika Jerusalem, na ilikuwa sasa at least waende pale, especially wanaume. Unajua ilikuwa wanaume kwanza, hii ya Passover, hii ya Pasaka, wanaume kila Myahudi alikuwa anaomba Mungu amsaidie angalau kabla hajakufa aweze kusherehekea Pasaka moja kule Jerusalem. Kwa hivyo kwao ilikuwa ni kitu muhimu, na kwa sababu wakati ule hakukuwa na usafiri, hakukuwa na magari, hakukuwa na ndege, hakukuwa na hata train. Watu walikuwa wanasafiri, na mahali walikuwa wanapitia kulikuwa na milima, kulikuwa na mabonde, na wakati mwingine ilikuwa very dangerous kupitia pale. You know the story of the Good Samaritan mwenye alipigwa. Unajua hiyo barabara ilikuwa kwa kona, ilikuwa na miti mingi, ilikuwa na kichaka, na kwa hivyo ndio akaweza kuvamiwa na wakora. So wale watu walikuwa wanatembea wakienda Jerusalem walikuwa nakumbana na changamoto nyingi. So as I said, walikuwa wanaimba na ili hizo nyimbo ziwape courage. Sometimes imagine walikuwa wanalala barabarani ama kwa njia, walikuwa wanalala. So hii Zaburi ya 121 ni baadhi ya zile zaburi walikuwa wanaimba, na muimbaji wa zaburi hii ndio akasema hii ya 121 ya kwamba msaada wangu utatoka wapi? Alafu wanajibizana, wanasema unatoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na inaendelea kusema Mungu hasinzii na Mungu halali, kwa sababu as I have said, unajua alikuwa wanaenda wanalala wakati mwingine kwa barabara, kando ya barabara. Sasa ndio sasa huyu mwanazaburi anaimba anasema hata wakati umelala Mungu hawezi akalala na Mungu hawezi akasinzia. Unajua Mungu sio binadamu. Binadamu huwezi wategemea. Kule mahali unaishi ni la watchman. Kuna siku moja unajua watchman ameajiriwa at least ili akuchunge. So one time alilala.
Sasa nikatoka nje sikumpata. Wacha tumtafute. Tukamtafuta tukakosa yeye. Then tukapigia kampuni yake mahali wale walikuwa wamemwajiri. Tulimkuta alienda choo akakata cotton ile shimo ya choo akaweka, alafu sasa akalala na mlango akaweka juu ya ndai. So tulipomtafuta na wao finally tukasema sasa mahali hatujaangalia ni choo. Sasa kwenda kwa choo kusukuma, sasa akaanza kupiga duru ni wakora. Kapiga duru sasa tukamlaza alikuwa pale. The point is binadamu atakulet down but God can never let you down. Unajua huyu ni mtu aliwekwa kuchunga lakini analala. Na ndio unaona Mungu hawezi lala na hawezi zia. Hata kuna wimbo tunaimba ate unge tunaga atia rwimbo rũrĩa ngwenda ngũmenya nĩngenaga mũno nĩwe. Mnajua hiyo wimbo? Kuna kifungo tunasema ũngĩhinga maitho maku ndingĩtiga ngagatha ona kamwe. Si ni hivyo? Even one second Mungu akiondoa macho yake kwetu, hakuna mahali tunaweza fanya na hakuna mahali ambapo tunaweza enda. Kwa hivyo kila wakati ni mzuri kumtegemea. I know we are really confused na hii mambo ya coronavirus na janga hili. As we speak sasa nasikia the whole world wale watu wamegonjeka ni 11 billion plus. We know wale wamekufa ni 500,000 plus. Na unajua ni watu sio kuku. Watu 5,000 wakiwekwa hapa mili, it's not easy, sio picha mzuri. Tuliona Italy, maroli vile ilikuwa inabeba hiyo majeneza Italy, Uingereza, it's not a good scenario. Kwa hivyo everybody is confused. Kama inaweza penya State House, and you know protocol ya State House kuingia, nimeenda hapo, it is not easy. Kwanza geti sio moja, unawekwa geti hii masaa fulani, geti ile ingine, wana protocol zao, hata hujui wanaangalia nini, and it is not easy. Lakini it was very easy for corona. Mpaka wakashikwa watu 16, ndio tuliambiwa wako State House. Wale wamegonjeka. Si tumekuwa tukifuata news. Kenya now we are over 7,000 wale watu ambao wameshikwa na janga hili. But we thank God kwa sababu prediction ile ilikuwa pale mbele ilikuwa kwamba by April over 10,000 tutakuwa tumegonjeka na watu watakuwa wamekufa. We thank God haijakuwa hivyo, na tunasema hiyo prediction tungependa kuikemea. And I want to kukubaliana na wale wanasema hatutafika hapo kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. So wapendwa, tuzidi kumtegemea Mungu na kujipeana kwake, na tusiwe kama wana wa Israeli. Unajua wana wa Israeli, nimekuwa nikisoma the book of Deuteronomy na pia Numbers. Na wana wa Israeli Musa alipotuma unajua alituma watu 12 waende wakaspy the promised land. Na wakaenda na wakarudisha ujumbe. Na waliporudisha ujumbe, unajua hata walibeba matunda kuonyesha vile nchi iko nzuri. Sasa wakaleta habari wakasema vile nchi iko. Lakini pale mwisho wakaharibu. Wakasema lakini hata kama nchi ni nzuri, kuna maziwa, kuna asali, kuna matunda mazuri, kuna rotuba, lakini kuna shida moja. Wale watu wako huko ni kama majitu. Si tukilinganishwa na wao ni kama nzige. No, nzige, yeah, grasshoppers, eh? We are like grasshoppers. Kwa hivyo sasa wale 10 wakachochea watu wasiende. And can you imagine watu walipochochewa? Nilisoma hata nikaona sasa wakaambiana wachague kiongozi mwingine, sasa watupe Musa kando. Unajua walimuasi Musa, sasa waweke Musa kando, wachague kiongozi mwingine, warudishe Misri mahali walitoka. Wakasahau walipotoka Misri. Kutoka Misri ilikuwa miujiza. 10 of them, si tunajua. Wakiwa jangwani, unajua vile zile miracle. Wakati mwingine walipokosa maji mpaka wakafanya Mungu aambie Musa hataenda the promised land. Why? Kwa sababu Mungu aliambia Musa, enda uongee na jiwe ndio maji ifanye nini? Lakini Musa kuliko kuongea na jiwe alienda akagonga. Unajua hivyo? Na ndio Mungu akasirika akasema, wewe na Harun hamtaingia the promised land. Kwa sababu hata Musa alikosa kusikia vile Mungu alikuwa amemueleza. Si ni hivyo? Unajua Musa hakuenda. So wakasahau and then wakaambia Mungu sasa hata chakula wamekosa, kule walikuwa wanakula nyama. Mungu aliwapatia nyama wakakula mpaka sasa tena roho zikachoka. Binadamu hatosheki. Yaani wakasahau all the good things that God has done for them. Hawakuona. And even hata sisi Mungu kuna mambo mengi ametutendea, na hata hii janga la corona yeye ndiye atakuja kulimaliza. So let us not forget hata mahali tumetoka, kama sio Mungu hatungekuwa hapa leo. Si ni hivyo? It is the hand of God. Kwa hivyo hiyo Mungu ndio angali yako na sisi. Ni vizuri tuzidi kumtegemea na kujiweka mikononi mwake. Unajua hizi viti kama sio Mungu hii viti hazingekuwa hapa.
In fact, if there is somebody who is worried, it is me. Kwa sababu sasa unajua mlikuwa mnakutana kila the final decision ilikuwa mimi naletewa. Wakati mwingine sasa ikafika mahali kamati ikasema hapana, we cannot, hatuwezi lipa pesa zingine. Mnajua hiyo story vile ilienda. And then as the bishop sasa nashindwa turudi nyuma ama tuende mbele, nasema ilipwe. So lakini huko ndani unajua hii kitu isipofaulu blame yote itakuwa kwa bishop. Lakini kuna kitu moja ninajua, na ndio ninaambia watu, hata imani yako ikiisha, enda na wale wana imani, hata kama ni kidogo na utafika. So I want to thank you because mlienda kwa imani yangu na tumefika, tuko hapa. And I know kama Wakristo wangepata nafasi wa kuja tuombea hizi viti hapa, kungekuwa nderemo na vigeregere wakifurahi kwa sababu hii project imeisha. So I want to thank you very very sincerely. And finally nataka nimalize na Zaburi ya I think 46 verses 1 to 3. Hebu hata tusomee Psalms 46. Nasikitika sina miwani so.
Psalm 46, 1 to 3.
Ehe. Yeah.
God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way, and the mountains fall into the heart of the sea.
Yeah.
Though its waters roar and foam, and the mountains quake with their surging.
Asante. Kwa hivyo tumesikia hiyo Zaburi. Kwa hivyo Mungu, in fact, and then hebu soma 125. 125 tena mstari wa kwanza. 125. Najua Zaburi imekuwa ikinijenga.
Psalm 125, verse 1. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken, but endures forever.
Yeah. Si ni hivyo? Those who trust in the Lord. Kwa hivyo tuweke matumaini yetu yote kwake na Mungu atatuvusha. Hata hii mambo ya corona, let us not panic. Tumuombe Mungu azidi kutuongoza na kutuelekeza. Najua kanisa zita karibu zifunguliwe. Tulikutana na clergy na nikawaambia kanisa huenda zikafunguliwa. There is a committee ambayo iliundwa, wameketi na tumepeana recommendations. Wanasema kanisa zikifunguliwa kuna mambo ambayo lazima tuweke. One thing, lazima kuwe na running water throughout. Hiyo najua hamna shida. And then lazima kila mtu awe amevaa hii barakoa. Hiyo ni sawa. The only problem ni ya kwamba wanasema kuna wengine wamesema na hatukubaliani nayo. Wanasema kanisa ikifunguliwa, between age 1 mpaka 18 hawataruhusiwa kwenda kanisani. That is okay. And then wanasema age 60 plus hawataenda kwa kanisa. Which means sasa hata clergy na bishops labda wala wako hapo, sijui kama wataretire hata wafanya namna gani, because if you cannot serve and you, kwa hiyo utakuwa kwa group ya yale, I don't know what is going to happen. But tunashauriana. But madaktari, juzi tulikuwa na mkutano the House of Bishops na tuliitiwa madaktari kutoka wanaitwa Amref. Amref ndio walikuwa wanatuzungumzia, na the last time ilikuwa kanisa zifunguliwe, lakini madaktari wakatuambia hata serikali ikisema kanisa zifunguliwe, kanisa tukatae, kwa sababu kukifunguliwa watu watakuja wapimwa hapa kanisani, na ukweli ni kwamba watu wengi watapatikana. So sasa itakuwa sasa kanisa itaingia katika historia ya kwamba ilichangia kuleta corona, itasomwa milele na milele. So that is why actually finally hata kama walini, the churches tukasema no. But now with the protocol zile zitawekwa, kanisa itafunguliwa. One of the things wanasema ni kwamba sasa watu hawezi kutana watu wengi. Wanasema pendekezo moja ni ya kwamba a church that can hold 1000 people wataruhusiwa tu watu 150. So meaning sasa alikuwa sijui ni services kama ngapi, about 10 services or whatever kwa siku. So it will require a lot of discipline wale wanahubiri, so that kama service ni 1 hour, iwe 1 hour, ndio hao watoke na wapatie wengine nafasi, ndio watu waweze kufikiwa wengi, na ndio hii mambo iweze kuisha. So we are still tunangojea Monday. I don't know what the president atakuwa imepeana kwake. Monday ikifika tutajulisha wachungaji the final decision and then tuone the way forward. Sio ni sawa sawa? Then nawashukuru tena kwa ajili ya viti hizi. As I said, ziko very smart, kila mtu anataka kuja kuziona.
Nao nataka tuziombee tuweze kuziweka wakfu ili ziweze kutumika. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu sana sana kwa sababu ya wema wako mwingi na fadhili zako nyingi. Tunashukuru kwa ajili ya kutupenda. Tunashukuru kwa ajili ya kamati ya kanisa hili ambao wameketi chini na wamekuwa wakifanya mambo mengi. Unapatia hekima ya kuweza kulijenga kanisa hili ili watu wako wawe wakikutana hapa na ili uweze kukutana na wao hapa. Tunashukuru ya kwamba uliwapa fedha na wakaweza kumaliza kanisa hili na likaweza kuwekwa wakfu. Baada ya kumaliza kanisa, wakaendelea kufikiria vile kanisa lao litakuwa, na wakaanza mradi wa kununua viti hivi. Tunajua changamoto zote zile zimekuwa, process ya kuzitoa kule China na hata kununua. Tunajua tumepitia challenges nyingi, karibu hata tukufe moyo. Lakini tunakushukuru kwamba ulikuwa pamoja nasi wakati tulikufa moyo, ulituinua na ukatupa matumaini. Na ndiposa siku ya leo tuna furaha kama kamati ya kanisa hili kwa sababu viti hivi vimefika hapa na tungependa sasa kuziombea. Tungependa kuweka viti hivi wakfu na kuziombea ili wale wote ambao watakuja na kuziketia wakisikiza neno lako, neno lako likaweza kuwajenga na kuwainua na kuwabadilisha ili watamani kuishi maisha ambayo itakupendeza na kufanya jina lako likaweza kuinuliwa. Kwa hivyo ubariki viti hivi na wale wote ambao watakaovitumia. Na sasa twaziweka wakfu katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Oh, tuombe sasa maombi ya mwisho. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa nafasi hiyo pamoja, twazidi kujiachilia mikononi mwako, uzidi kutuongoza, kutuelekeza. Twaweka Wakristo wote wetu mikononi mwako na hasa wa kanisa hili, ili Baba wetu wa mbinguni uzidi kuwabariki na kuwatendea mema. Tuwaombea watoto wetu ambao wako manyumbani, tuwaweka mikononi mwako. Tumesikia zile changamoto watoto wetu wanakumbana nazo, wengine wameumia wakati huu, na tungependa kuwaweka mikononi mwako ili ukaweza kuwakinga na hila za ile mwovu shetani, ili watoto wetu wakaweza kukua vizuri. Zidi kuwa nao na uzidi kuwalinda. Tuwashukuru kwa ajili ya kamati hii ambayo imechaguliwa na kamati ile ambayo imekuwa ikifanya kazi. Tuwaweka mikononi mwako, uzidi kuwabariki pamoja na familia zao na nyumba zao, na ili wanapozidi kutenda kazi yako, hata watakapoketi na kufikiria juu ya miradi mingine, baraka zako na fadhili zako ziwe juu yao. Na sasa ombi yetu ni ya kwamba amani ya Mungu ipitayo fahamu zote walinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Thank you.
Asante sana, tunashukuru Baba Askofu kwa kupata nafasi kuwa pamoja nasi. Bwana wa uzima akubariki na akutende mema. Tubarikiwe sisi wote.